Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, ni matumaini yangu kwamba mko salama na mnaendelea vizuri na shughuli zenu za kawaida katika ujenzi wa taifa na katika ujenzi wa maisha yetu ya kawaida. Leo kama kawaida tunaendelea na kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika episodi ya 54. Leo tutaendelea kuiangazia sehemu ya 54, lakini kabla hatujaangalia sehemu ya 54 rasmi, basi kwanza nitumie fursa hii kukutaka radhi ndugu yangu, nimekucheleweshea sana leo kisa hiki kukufikia kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini inshallah jambo hili halitajirudia, tutaendelea kukileta katika wakati maalum tuliosema wa siku ya Jumamosi. Leo tumechelewa kidogo, mniwie radhi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, sio lazima kuzitaja hapa, lakini kwa kweli nilikutwa na mambo ambayo nilishindwa kuweza kukaa chini na kuweza kuletea kisa hichi, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepambana. Muda huu kisa kimeweza kuja kwako, naomba tuiane radhi, lakini tuendelee kuenjoy na kukifaidi kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Leo tupo katika sehemu ya 54. Nikusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kusubscribe, kwa sababu ni channel ambayo imewabamba watu wengi sana na ni channel ambayo inakufunza mambo mengi ambayo yatakutengeneza kiroho, yatakutengeneza pia kijamii, yatakutengeneza pia kifamilia na kimazingira. Watu wengi wamekuwa wakifaidika na visa na matukio yanayotoka katika kisa kama hiki na vingine kupitia hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa utakipata hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Ni kisa pekee kabisa duniani kote utakipata hapa, na ukitaka kujua majini undani wao na asili yao kweli na namna gani utajitoa katika maradhi na mashaka unatokana na mashetani, hutopata pengine popote isipokuwa hapa ABALQAASIM Online TV. Ndo tumeamua. Nashukuru sasa hivi nimeona baadhi ya mashehe na wao wameamua sasa kuwaelezea majini, kuelezea vitimbi vyao, baada ya kuona ABALQAASIM Online TV inaeleza na watu wanaanza kufungukiwa. Mwanzo zilikuwa zinafichwa elimu kama hizi, lakini sisi tutazitoa. Nisiwachoshe kwa maneno mengi sana, kwa sababu nawapenda ndugu zangu. Muhimu ni kusubscribe katika channel hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki na matukio mengi yanayokuja hapa. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kuweza kuweko hapa. Nitumie muda huu pia kuwatangazia kwamba kesho siku ya Jumapili insha Allah taala tutakuwa na dua kubwa pale kituoni kwetu, na dua hii tumeagiza watu waje na gao la mchanga la nyumbani kwako au kwenye shamba lako. Mchanga una nafasi na una sifa kubwa sana. Nitaeleza katika episodi, katika klipu nyingine na hapa hapa ABALQAASIM Online TV, mchanga na faida zake. Kwa nini Mtume alitoka Madina, Maka kwenda Madina akatumia mchanga kuwamwagia maadui zake? Lakini kwa nini mchanga ule mtu anaporamba mbwa chombo, kifiki tunaambiwa mbwa akiramba chombo anatakiwa kioshwe kwa mara 7, lakini moja katika mara zile utumike mchanga. Kwa nini? Tutaeleza katika klipu zijazo. Lakini kwa sasa wewe elewa tu kwamba kesho Jumapili njoo na gao la mchanga kutoka kwenye nyumba yako au shamba lako, shamba ambalo haliuziki, nyumba ambayo ina shida, ina mashaka, nyumba mitihani, wachawi na majini wanatembelea, imekuwa watu hawaelewani. Njoo na gao la mchanga katika nyumba yako hiyo. Kuna dua tutaifanyia pale, ni bure kabisa, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi ili uondoke ukiwa uko salama na nyumba yako kupata ulinzi wa kutosha. Ni kesho siku ya Jumapili. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, mimi ABALQAASIM 0713 20 50 10, 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10, 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Baada ya kuwa nimemaliza ziara zangu za mikoani, mikoa Kilimanjaro na Arusha, sasa hivi nipo Dar es Salaam. Kesho Jumapili nitakuwepo kituoni kwangu na nitawaambia ratiba itaniambia kwenda mkoa gani. Kwa sasa hebu tuendelee kupata ladha katika kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Tuendelee kupata burudani na ladha, na sasa tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele, kwanza tujikumbushe pale tulipoishia katika episodi iliyopita. Tulishia pale ambapo kama mnakumbuka ni kwamba Maimuna Abanukhi Wako pamoja na Mama Ainama katika mbuga fulani ya wanyama ambayo iko hapa nchini kwetu Tanzania, wakiwa wanazungumza mambo mbalimbali, na Maimuna Abanukhi akawa amempa history, akamkumbusha Bi Ainama namna gani alivyoweza kumsaidia binti yake na kumtoa katika mitego, na sasa yeye akiwa yuko tayari kwa ajili ya kumsaidia. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao, ghafla wakaona kama kuna viumbe vimetua karibu na wao kutokea katika mbingu ya mbali kabisa. Walipoangalia alikuwa ni Nahir na Garnush wakiwa wanataka kufanya mazungumzo. Kwa hivyo Maimuna Abanukhi akasikia kama anaitwa, ndipo alipomwambia Ainama, nimesikia naitwa, kwa hivyo acha nikawasikilize hao walioniita. Kwa hivyo Maimuna Abanukhi akawa amekwenda kuwasikiliza ni kina nani waliomuita. Sasa na tuendelee. Baada ya Maimuna kuwaona kuwa ni Garnush na Nahir, aliwauliza, ehe, kulikoni? Kuna shida yoyote? Garnushi akasema, ewe Maimuna, leo ni siku ambayo tumepanga kukutana hapa na ndugu yangu huyu. Tuna kikao ambacho tunataka tujadiliane jambo fulani. Tumeogopa kukutana kwetu kwa sababu ni siri, hivyo tunaomba hifadhi yako na uwatangazie raia wako kuwa sisi hatuna tatizo. Maimuna akawaambia, tafadhali sana msituletee mchafuko kwenye maeneo yetu. Mara kadhaa majini wengi wakija huku huwa wanajifanya kama wema, baadaye wanatuachia balaa. Hatupendi kukutana na jambo hilo, tafadhalini sana. Nahiri akamwambia, tunakuahidi ewe Maimuna, hakuna tatizo, ni mazungumzo tu ya kawaida. Maimuna Banukhi akawaruhusu waendelee kuzungumza, na yeye akarudi kwa mama Ainama kumsikiliza anachokihitaji. Wakati huo Ozi naye anajipanga kuja kwenye mbuga hii kwa ajili ya kuzungumza na Fatani. Kama unakumbuka, Fatani naye alimwomba Ozi wakutane kwa sababu wanataka kutengenezeana usaliti. Kwa hivyo Ozi naye anapanga kuja kukutana na Fatani, lakini Ozi wakati ameruka kuja huku, kabla hajafika njiani akahisi kule alikotoka kuna tatizo, akaamua kugeuza ili kwenda kuona nini kinaendelea. Alipofika alimkuta Malilo tu, lakini Artham alikuwa amekwisha ondoka. Kama tunakumbuka, ni Malilo alikuwa anazungumza na Artham. Artham kuna maneno alikuwa anamwambia Malilo na amemwambia afanye siri. Sasa Ozi amemwekea kitu kinaitwa raptu katika mwili wake Malilo. Maana yake kila kinachofanyika Ozi anajua. Amembandika chare kiza, chare tochi ambazo kila anachokifanya Ozi anajua. Na bahati mbaya kuna watu wengi sana wamebandikwa chare kama hizi na wachawi. Kila unapokwenda mchawi anajua kile unachotaka kufanya na kile unachokiendea kukifanya. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kutibika mtu kama wa namna hii. Kwa Ozi binti Raz alikuwa ameshajua kwamba kuna kitu kimetokea kiko tofauti. Kwa hiyo Ozi aliamua kurudi akageuza ili kwenda kujua nini kimetokea. Alipofika Artham hayupo. Ozi akamuuliza Malilo, unaendeleaje? Malilo akasema, Ozi mke wangu, mimi niko sawa tu. Ozi akamwambia, mbona kama nahisi kuna tatizo hapa, imekuwaje? Malilo akasema, Malilo akawa anajiumauma kwanza. Mwisho akamwambia akasema, mke wangu, alikuja msichana mmoja hapa anaitwa Artham, akawa ananiambia upuuzi wake. Ozi akamwambia, ni upuuzi gani huo aliokuwa anakuambia? Malilo akasema, eti anasema kuwa wewe huna nia nzuri na mimi na unataka kunidhuru. Ozi akamwambia, na wewe unaamini hilo? Malilo akasema, hapana, mimi siwezi kuamini hata kidogo. Tena anasema yeye ameambiwa na kuhani mkuu wa Ozonia. Ozi akasema, yuko wapi huyo Artham? Malilo akamwambia, yupo kwenye himaya hii hii na yeye ana mpango wake hapa. Ozi akasema, hivi huyu Artham ananitafuta nini mimi? Ngoja nimwonyeshe. Ozi akaruka na kwenda kwa Kindias. Alipofika kwa Kindias akamwambia, samahani mkuu, nina shida na msichana mmoja anaitwa Artham. Kindiasi akamwambia, sikia Ozi, nikwambie, sisi tumepata taarifa zako kuwa wewe uko hapa si kwa wema, unataka kutengeneza machafuko baina ya majini na majini wengine. Tumekupokea hapa kwa nia nzuri. Kazi yetu ni kutoa hifadhi kwa majini waliodhulumiwa na si kwa majini wa kufanya uhaini kama ufanyavyo wewe.
Unataka kufanya mapinduzi ya kiserikali? Hatutaki kuwa sehemu ya tatizo, hivyo huna haki tena ya kuishi hapa kwenye himaya yetu. Wewe na huyo mwenzio wote mteremke na kurudi maeneo yenu. Ozi akasema, mzee, nani aliyekupa taarifa hizi? Mimi wananitafuta, wanataka kuniua kule kwenye himaya yetu, na huyu mimi na huyu Ngurumbili wote tunataka tuuliwe. Niko hapa kwa ajili ya kumnusuru maisha yake Ngurumbili huyu. Hivyo hayo ulioambiwa si kweli mzee, nisaidie tafadhali. Kindiasi akasema, tunakuchunguza kipindi cha wiki moja tu, tukijiridhisha na hilo kuwa sisi tunakuahidi tutakushughulikia endapo itakuwa ni kweli wewe uko hapa kwa ajili ya kupanga mipango ya kimkakati ya kijeshi kwenda kupindua himaya za majini wengine. Ozi akasema, sawa, endeleeni kunichunguza, lakini nina shida na Artham. Kindiasi akamwambia, kila aliyopo huku ana matatizo yake, hivyo akajificha asionane na wengine. Huwezi kumuona mpaka atuambie kama mwaweza kukutana. Yani yeye mwenyewe Artham akisema anaweza kukutana na wewe, ndiyo tunaweza kuwakutanisha, unaweza kwenda. Pale pale Kindiasi akapotea. Katika kitu ambacho Hozi hakipendi ni kukaliwa juu, yaani anataka yeye siku zote awe ndio mtoa amri tu. Tuachane na huku, turudi upande wa Mbogani. Kwa upande wa Mbogani, wakati Maimuna Abanuhi anakubaliana na akina Nahiri, ghafla Fatani naye alitua pale akiwa na mpango wa kuja kumsubiri Ozi katika maeneo yale. Akashangaa, lakini akawaona akina Nahiri na Garnushi wako pale. Fatani akajua kuwa pengine hao wamekuja kuwafuatilia wao, kwa wamejikuta wametangulia kufika. Ndipo akatuma SMS kwa Ozi kuwa akamwambia, Ozi binti mfalme, usije kwanza, nimemwona Nahir na Garnushi wako hapa, sijui wana shida gani, ngoja nione wana mpango gani. Fatani alijisogeza pale alipo Nahir na Garnush, akajikohoza kidogo, kisha akasema, oh, kumbe mmeshatangulia, nimewasubiri sana. Maimuna akasema, Garnush, mko pamoja? Garnush akafikiria haraka haraka akasema, nikikataa hapa Maimuna atajua tumekuja kuanzisha ugomvi ambao hakutaka utokee. Ikabidi akubali tu, akasema ndiyo, tuko pamoja. Nahiri akasema, Maimuna ndo alomuuliza, je, mko pamoja? Baada ya kumuona Fatani naye amekuja, Maimuna akauliza mko pamoja? Baada ya Maimuna kuuliza swala lile, ikabidi Garnush ajibaraguze na kusema ndiyo, tuko pamoja. Alivyosema vile, Maimuna akasema haya, mnaweza kuendelea. Maimuna akaondoka akaenda kwa mama Ainama, akawaachia ukumbi Nahir, Garnush na Fatani. Nahiri akamuuliza Garnush, ehe, kwa hiyo umeniita hapa unikutanishe na Fatani, sio? Haya, kuna nini? Fatani akasema, bwana Garnush, huku akimwambia Nahir, tunachokusudia kuwa mimi bado namtaka, mwambie tu. Yani Fatani anajifanya kama vile ile mada kaidakia kwa mbele, akaunganisha, akasema, bwana Garnush, mwambie tu kuwa mimi bado namtaka na ndicho nilichokutuma, lakini pia mwambie kama wewe una mpango wa kumuua Yusuf. Nahiri akasema, mnasemaje nyie wapumbavu wakubwa, mnanipotezea muda kwa upuuzi wenu huu? Garnushi akasema, aka usikasirike Nahiri, hili sio jambo la kukasirika. Ukweli ni kwamba hatujakuitia jambo hilo, bali nataka nikwambie ukweli kuhusu Yusuf. Nahiri akasema kwa hasira, hamna ukweli wowote wapumbavu nyie, hata mmoja wenu hapa hawezi kuniambia chochote, mafisadi wakubwa nyie. Siku nyingine sitaki mniite kwa ujinga kama huu. Nahiri akaruka na kupotea zake, akawaacha akina Garnushi na Fatani wakiwa pale wanatazamana. Garnushi na Fatani wakawa wanatazamana huku wakiwa wanalaumiana, wanaambiana kitu gani kimetokea, kwani mwenzangu umekuja hapa kufanya nini? Wakati wanaendelea kulaumiana huku na kule, ndipo Garnushi akasema, sikiliza Fatani bwana, unajua sisi tunafanywa wajinga siku zote, hawa mabinti wanatufanya sisi hatuna akili. Ukweli ni kwamba mimi nilikuja hapa Lengo langu nimwambie Nahir mpango wenu ambao mlikuwa mmeusuka wewe na Ozi kuhusiana na vile ambavyo mnataka kupindua mpango wao wa utawala. Fatani akasema, hata mimi nilikuja hapa nilikuwa nimepanga kukutana na Ozi nimweleze pia mpango wenu ambao nyinyi mnataka kufanya kuhusiana na mpango wa kumuua Yusuf. Sasa tufanye nini? Wakaanza kujadiliana mambo mengi sana. Ndipo Garnushi akasema tuachane na hayo, lakini kwa kuwa tumekutana, hebu tupange mambo mazuri ya kuzungumza sasa. Garnushi akasema, kwanza nimekumbuka kitu. Hivi kwani Yusufu yuko wapi hasa? Maana kule tulikomficha Ozi amemtoa, anadai yule Yusuf aliyoko kule ndio mwenyewe. Hivi wewe Fatani, unavyoishi katika himaya ya kina Nahiri, yule Yusufu anayeishi na kina Nahiri, unaona kwamba ni Yusufu wa ukweli ule? Fatani akasema, ukweli kule hakuna Yusuf bwana. Ukitaka kujua habari zote za Yusuf, muulize Maimuna Ababil, ndio anajua ule ni mchezo tu wa Ozi. Tunatakiwa tumtafute Yusuf, lakini pia hata Malilo hayupo na Ozi hatujui anaishi wapi. Siku hizi wote wamejificha, yaani hapa tunachezewa mchezo tu. Ozi anataka kusumbua akili zetu. Wakati wanaendelea kuongea yale, mara wakasikia sauti ya mnyama mfano wa dubu hivi likalia karibu yao. Wakiangalia wakagundua kuwa ni majini tu wa pale pale, kama lilikuwa linawakemea ndipo kitu fulani hivi, ndipo wakaamua kuondoka zao. Lakini muda wote huo walipokuwa wanazungumza siri zao kuhusiana na Yusuf, kuhusiana na Nahir, Maimuna kumbe alikuwa amemfuatilia Nahir safari yake aliyokwenda ili aangalie usalama wake. Sasa wakati Nahir ameruka na kuondoka, alivyoona wale wanamletea upuuzi, Maimuna akawa amebakia pale anawasikiliza. Kwa hiyo akasikia michongo yote wanaoizungumza pale. Maimuna Ababil alifika mpaka kwenye himaya ya kina Nahir, akamwambia kila alichokisikia Nahir. Akasema kweli. Nahiri akasema kweli, hata mimi nina mashaka na huyu Yusuf, lakini kila ninapojaribu kumchunguza huwa ananistukia, sijui nini kinaendelea. Maimuna akamwambia, nipe fursa mimi ya kumchunguza moja kwa moja, nitajua tu. Lakini pia tunapaswa tumtafute Malilo popote pale alipo, anaweza akawa na jawabu kuhusu Yusuf, maana yeye ni rafiki yake wa karibu sana. Tutamwambia amfanyie vituko ambavyo walikuwa wakifanyiana walipokuwa marafiki. Najua kama huyu siye Yusuf atashindwa kugundua vituko hivyo na hatimaye tutambaini. Lakini swali likaja, wapi watampata Malilo na hali ya kuwa amepigwa limbwata ya raptu na imemshika kila kona? Tuachane na huku, turudi kwa upande wa kina Ahdal. Bi Ainama alikubaliana na Maimuna Abanukhi, akaamua kurudi na kufuata ushauri wake, ya kwamba Maimuna Abanukhi alimwambia amwachie jambo lake alilokuja nalo kuhusiana na binti yake, halafu yeye atalifanyia kazi, na baada ya kulifanyia kazi atampa jawabu zuri kabisa, kwa hivyo aende zake. Mama Ainama akamwambia, pamoja na hayo lakini pia hizi ndoto za mara kwa mara kumuota Shukairia zinatusumbua sana mimi na mume wangu. Natamani asije ndotoni mpaka nitakapokamilisha kujua kama yuhai au la. Maimuna Banukhi akamwambia, usijali, chukua hii dawa kaitumie, utakuwa huoni tena mauzauza hayo. Akampa dawa inaitwa Zagma. Zagma ni dawa inayoweza kudhibiti ndoto za faza, yani zile ndoto za kuota misukule ama ndoto za kuwaota watu waliokufa ama ndoto za kuwaota watu ambao kwamba hutaki kuwaona katika usingizi wako. Basi dawa ya Zagma ni dawa nzuri sana. Akamwambia, tumia hii utasahau, lakini jambo lako nalifanyia kazi. Nitatuma ujumbe kwa majini wote waliopo juu na ardhini, najua watanisikiliza tu, maana mimi ndiye ninayetoa kibali cha majini kukopi maumbile ya wanyama waishio duniani. Hivyo atakayenipinga nitakuwa simpi kibali hicho. Ndugu mpenzi mfuatiliaji, hapa nataka nikufahamisha kwamba mara kadhaa majini wanapokuwa wanakopi maumbile ya wanyama, aidha mbwa au simba au chui, wakaja kwenye ndoto yako kwa umbile lile, au ukamuona barabarani kwa umbile lile, maana yake jini huyu ameshachukua kibali kwa huyu Maimuna Abanukhi, yeye ndo anakubali wakopi maumbile haya. Otherwise Wanawaacha majini wanabaki na maumbile yao, na majini wanaokopi maumbile ya binadamu, kuna jini mmoja ambaye anahusika kuwakopesha maumbile hayo. Ni jini gani huyu? Tutamzungumza katika masiku mengine. Kwa hiyo akasema, jini yoyote atakayepinga barua nitakayoipeleka kwake, nitamkatalia kujiunga ama kukopi umbile la wanyama, na nina imani kwa hilo watakubaliana na mimi tu. Kwa hivyo nitapeleka barua wanijuze kama wanajua Shukairi akashikiliwa popote pale, basi watufahamishe na utapata majibu yaliyokuwa mazuri. Mama Ainama aliondoka na kurudi Bagamoyo kwa Shekhe Ahdali na kumsimulia yote aliyoyapata kwa Maimuna. Wakakubaliana wasubiri kupata matokeo. Alimpa ile dawa maalumu inayoitwa Zagma, akamwambia dawa hii tukiitumia tutapata majibu ya masuala mengi tu, na hata ndoto tutakazoota zitatupa majibu. Siku iliyofuata AbalQasim alikuja kwa Bwana Ahdali, aliwasalimia na kuwauliza kilichojiri. Siku iliyofuata AbalQasim alikuja kwa Bwana Ahdali, aliwasalimia na kuwauliza kilichojiri baada ya Mama Ainama kwenda mbugani. Walimwambia kilichoendelea. AbalQasim akauliza kuwa hivi leo jamani, naomba mniondolee utata wa jambo langu kuhusu nyie viumbe ambao ni majini. Hebu niambieni, kwani na nyie huwa mnaota ndoto kama tunazoota sie? Ahdali akacheka kisha akamwambia ndiyo, na sisi huwa tunaota kama mnavyoota nyie. AbalQasim akamuuliza, na je, huwa mnaota ndoto za uongo kama sie wakati mwingine? Ahdali akamwambia, ni nadra sana majini kuota ndoto za uongo, mara kadhaa ndoto zetu huwa ni za kweli. AbalQasim akamuuliza, je, pia nyie huwa mnazaana kama tunavyozaana sisi wakati mmeumbwa na moto? Haya mambo nilikuwa natamani kuyajua siku nyingi sana kupitia majini, lakini leo naomba unijuze, hivi na nyinyi mnazaana kama tunavyozaana sisi? Ahdali akamwambia, ukweli ni kwamba jini aliyeumbwa kwa moto ni yule jini wa mwanzo kabisa kuumbwa ambaye anaitwa Janu au Janna, wengine humwita Jadu, na huyo ndiye aliyezungumzwa kwenye Qur'ani pale ambapo Allah aliposema khalaqal insana min salsalin kalfakhari wa khalaqal janna min marijin min nar. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tunazaana kama wanavyozaliwa wanadamu tu, maana hata binadamu ni wa kwanza kuumbwa alikuwa ni baba yenu mzee Adam, ambaye yeye aliumbwa kwa udongo na baadaye akawa anawazaa nyinyi kupitia utaratibu mwingine ambao Mwenyezi Mungu aliuweka, nao ni kupitia kujamiana, kisha akatengenezeka manii. Kwa hivyo na sisi jini aliyeumbwa kwa moto moja kwa moja ni jini mmoja tu ambaye anaitwa Janna, ama sisi wengine wote tumeumbwa kupitia taratibu ya kujamiana kama wanavyofanya wanadamu. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao hapa na pale, mara simu ya AbalQasim ikawa inaita. Aliyempigia ni yule mlevi yule aliyepewa kibano na mama Ainama. Alikuwa anataka nini mlevi huyu na kwa nini apige simu hii? Usitoke ndugu yangu mfuatiliaji, nitakuunganishia hapo hapo katika episodi hii nitakuunganishia hapo hapo ulipo. Muhimu kwamba usitoke katika simu yako, usitoke mahala ulipo ili nikuunganishie. Lakini kabla sijakuunganishia, kwa sasa nitumie muda huu kukualika wewe ambao unanisikiliza, mkazi wa Dar es Salaam, mkazi wa Mbagala, mkazi wa Temeke, mkazi wa Kigogo, mkazi wa Tabata, mkazi wa Kawe, mkazi wa Tegeta na sehemu zingine, tunakualika katika dua maalumu itakayofanyika siku ya Jumapili, yani kesho. Dua hii itaambatana na kuja na gao la mchanga, ambapo tutatumia mchanga ule kwa ajili ya kukufanyia dua maalum kabisa. Mchanga ule utoe katika nyumba yako au katika shamba lako ambalo shamba lile haliuziki ama nyumba ile haikaliki kwa makelele mengi, watu wanaota ndoto mbaya, basi njoo na gao la mchanga, tutafanya dua kubwa kabisa adhimu kwa ajili yako wewe unaotusikiliza. Ni kesho Jumapili, lakini kila siku ya Jumatano tutakuwa na dua kubwa pale za kuomba riski. Watu walokatikiwa na riski, riski zao zimekuwa ni ngumu, hawajapata wachumba, hawajapata waume, hawajapata wake, wengine hawajapata watoto, wengine wana matatizo mbalimbali kwenye kazi zao, hawajaongezwa vyeo makazini. Basi siku ya Jumatano fika kituoni kwetu. Ni wapi? Mbagala Kipati.
Wewe ambao uko Dar es Salaam, uko nje ya Dar es Salaam, fika mpaka Mbagala Kipati. Ukifika hapo utauliza kwa ABALQAASIM Dua Center, utaelekezwa na utafika. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, au ukapiga 0759 20 50 10, 0759 20 50 10, au ukapiga 0711 78 13 28. Lakini wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao, kuna dawa inaitwa Khaizaran. Khaizaran ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa matatizo ya ndani ya nyumba au kwenye biashara au kwenye ofisi yako. Watu ambao wanachuma ulete kwenye biashara zao, watu ambao kwamba katika majumba yao hapalaliki, unachukua huu unga wa Khaizarani unauchoma ndani ya nyumba yako, Mungu atakuondoshea mazonge yote yanayokusumbua kwenye nyumba yako. Lakini wale ambao kwamba wana matatizo ya ndani ya matumbo yao, aidha kuna uvimbe tumboni au kuna vitu vinatembea tembea tumboni au tumbo linaunguruma sana, au wanawake wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali, na wale ambao kwamba hawajapata ujauzito ama namna yoyote au sihiri katika matumbo yao, basi kuna dawa inaitwa Miti Saba. Miti Saba kazi yake ni kuondoa sihiri za ndani ya mwili, hata kifua, hata wale watu ambao kwamba wana matatizo ya maumivu makali mwili wao, akiwa kama amechoka, anakuwa kama aliopigwa hivyo wakati mwingine, basi utaitumia dawa ya Miti Saba, itakuongezea, itakuondoshea matatizo. Lakini pia wale watu ambao wanapata tabu katika tendo la jimai, safari zao za usiku hawaendi vizuri, hawasikii ladha, basi Miti Saba ni dawa ambayo itakusaidia sana kuondoa tatizo hilo. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ya kukung'arisha wewe sura yako, ni dawa ya kukufanya wewe ukaenjoy katika maisha yako. Kuna watu ambao wanakuwa na nuksi za ajabu sana, kila analolifanya haliendi, inafikia mahala kila anachoahidiwa hakitimii. Wengine wanafikia mahala wana machare tochi, wengine machare kiza, ama watu wapo katika matatizo mbalimbali. Basi dawa ya Annabatil Munawwara ni dawa pekee ambayo itaweza kukusaidia kung'arisha mwili wako na kurudisha nyota yako na kurudisha bahati zilizokupotea. Kwa sasa na tusonge mbele. Tujikumbushe kidogo hapa tulipokuwa tumeweka pause kidogo, ni kwamba ABALQAASIM alikuwa amepokea simu. Simu ile ilikuwa inaita na inapigwa na yule aliyepewa kibano ambaye alikuwa mlevi kipindi kile na sasa ameshaponeshwa. Alikuwa akimpigia simu. Alipopokea simu ile ilikuwa anasema hivi: samahani Sheikh, uko wapi sasa hii? Sheikh ABALQAASIM akasema, mimi niko maeneo ya Bagamoyo. Yule mlevi akasema, wallahi shekhe, itakuwa ni khairi kubwa sana. Nilikuwa nahitaji kuja Kigamboni Dar es Salaam, lakini madamu upo huku kwetu Bagamoyo, naomba nikuone, sijui uko mahala gani? Sheikh ABALQAASIM akamuuliza Ahdal, je, naweza kumwelekeza mahala tulipo? Ahdal akamwambia hakuna shida, mwelekeze tu. ABALQAASIM akamwambia mahala alipo. Ndipo yule mlevi akamwambia, basi dakika chache tu nitakuwa nipo hapo. Mara yule mlevi akawa ameingia pale. Alipofika pale akamwambia, Sheikh, samahani, kilichonifanya nikutafute ni kwamba kuna ndoto zinanitatiza sana, na wewe ndio mwalimu wangu uliyeniponesha katika maradhi niliyokuwa nikiumwa. Sasa nimeona nikutafute ili unisaidie, maana ndoto hizi kwa sababu zinanichanganya sana. ABALQAASIM akamwambia, ni ndoto gani hiyo inayokusumbua? Yule mlevi akasema, nimeota kama vile kiama tayari kimeshafika, watu wanakimbia huku na kule. Kisha mmoja akatokea akawa na nadi akasema kuambia watu wa pale, enyi watu mlioko hapa, jueni kwamba kiama tayari, ile siku iliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu ndio leo. Kwa hivyo kiama kimeshafika, kwa kila mmoja achukue nafasi yake. Anasema niliposikia tangazo lile nikajikuta mimi natetemeka, naogopa, hata sijui nifanye nini na wala sijui pa kukimbilia ni wapi. Kabla ya ABALQAASIM hajamjibu, ndipo Ahdal akadakia na kumwambia, kijana, kwanza inabidi uelewe ndoto zimegawanyika sehemu tatu. Kuna ndoto inayotokana na Allah mwenyewe, na kuna ndoto inayotokana na shetani, na kuna ndoto inayotokana na nafsi yako mwenyewe, na kuna ndoto za kweli na za uongo. Akamwambia, kwa mfano, ndoto ukiota mapema kama saa 4 usiku au saa 5 za usiku mpaka 6, mara nyingi ndoto hizi zinakuwa sio za kweli, kwa sababu wakati huo utakuwa hujaingia kwenye usingizi wa kisawasawa. Kwa hali hiyo akili yako inakuwa nusu ipo na nusu haipo. Kwa sababu hiyo ukiota ndoto hapo, Walio ukiota ndoto hapo, maana yake utakuwa umeota nusu kweli nusu si kweli, kwa sababu nusu itakuwa akili ni ya kwako na nusu itakuwa akili ya usingizi. Kwa hali hiyo ni rahisi sana kuota ndoto za uongo na ukweli, lakini ni utaota ndoto za uongo na ukweli. Lakini ndoto utakayoota usiku wa manane, yani kuanzia saa 8, saa 7, saa 8 mpaka saa 9, akamwambia ndoto hizo mara nyingi huwa ni za kweli. Akamwambia kwa sababu maono ya muda ule mara nyingi yanakuwa sio maono ya kawaida, yanakuwa ni maono yaliyofungamana na ukweli ndani yake. Maana yake itakuwa akili yako nusu unayo na akili nusu inakuwa ni ya usingizi uliolala, kwa sababu mara nyingi mwanadamu ama mtu yoyote anapokuwa amelala, basi Mwenyezi Mungu huchukua roho yake muda ule na kwenda kuyafanya mambo mengine. Kwa hiyo wakati umelala usingizi mzito wa saa 8 saa 9, manake hata roho yako haiko na wewe muda ule. Kwa hivyo ndoto yote utakayokuwa umeota, umeona maono ya kweli. Akaendelea kumfahamisha akamwambia, lakini ukiota ndoto majira ya alfajiri kuanzia saa 10 saa 11, mara nyingi ndoto kama hizi zinakuwa si za kweli. Mara nyingi huwa ni shetani huchezea akili za watu ili wasiweze kuamka na kuswali au kuwahi kwenye majukumu mengine ya kikazi. Ehe, tuambie wewe uliota muda gani? Yule mlevi akasema, da, kwa maelezo hayo unanipa matumaini kuwa ndoto niliyoota itapata majibu. Akasema, baada ya ndoto niliota ndoto ile majira ya saa 8 au saa 9 usiku, lakini baada ya ndoto nilipoamka nikajikuta ndio ipo kwenye saa 9:30 hivi za usiku. Adala akamwambia, hiyo itakuwa ni ndoto ya kweli, na maana ndoto hiyo ni kwamba kuna jambo baya unalifanya, hivyo Allah amechukia, ndio maana ukaona hiyo ndoto. Hilo ni kama onyo tu fulani. Yeyote anayeota ndoto za kiyama kimekaribia au kimefika, maana yake kuna jambo baya analifanya, Mwenyezi Mungu amelichukia. Kwa hilo ni kama onyo tu ambalo kwamba unapewa. AbalQasim akamtania akamwambia, ehe, tuambie bwana, jambo gani baya unalofanya? Yule mlevi akasema, hakuna jambo baya hata moja ninalofanya, mimi nashangaa. Mara mama Ainama akamnong'oneza AbalQasim bila ya yule mlevi kusikia, ila mzee Ahdal tu alijua kwamba mama Ainama anamwambia kitu AbalQasim. Akamwambia hivi, huyu jamaa anaishi na kimada na mwanamke bila kumuoa, muulize ni kweli au si kweli. AbalQasim akamwambia, una uhakika kuwa jambo baya unalolifanya au hakuna jambo baya unalolifanya? Yule mlevi akasema, kiukweli hakuna, mimi najiona niko sawa tu. AbalQasim akamwambia, nataka mimi nikwambie jambo baya unalolifanya ambalo limeashiria kuota ndoto hiyo. Akamwambia nieleze. Akamwambia, wewe unakaa kinyumba na mwanamke hujamuoa, ni kweli au si kweli? Yule jamaa akacheka kisha akasema, da, ni kweli Sheikh. Umejuaje? Akamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Yule akasema, jina langu naitwa Rashid. AbalQasim akamwambia, una jina zuri la Kiislamu ila unafanya maasi, achana na hayo mambo. Akasema, yule mlevi akasema, nimekuelewa, ila nina ndoto nyingine inanisumbua, sijui naweza sema nikaambiwa maana yake. Ahdal akamwambia, ruksa, unaweza kuongea tu. Akasema, nimeshawahi kuota napewa nguo mpya mara kadhaa. Ahdal akamwambia, hiyo ni ishara kuwa utapewa zawadi itakayokufurahisha. Akasema, pia kuna ndoto nyingine na yenyewe pia inanisumbua. Tena ndoto hii imekuwa inanikera kwelikweli, kila mara inapokuja mimi wanachukia sana na inanijia mara kwa mara. Ahdal akamwambia, ni ndoto gani hiyo unaota? Yule bwana mkubwa Rashid akamwambia, ndoto naota ninakutana na mama yangu mzazi namuoa. Yaani sijakutana naye kimwili, lakini huwa namuona kama nafunga ndoa na mama yangu mzazi. Sheikh Ahdal akamwambia, katika ndoto ambayo hutakiwi kujisikia vibaya, tena unatakiwa ufurahie, ni ndoto ya kuota unamuoa mama yako mzazi. Rashid akamuuliza, unamaanisha nini? Sheikh Ahdal akamwambia, ndoto hiyo inamaanisha kuwa wewe unafanya kazi ya kuunganisha familia, wewe ni kiungo cha familia, na hii inaonekana hata yale mapombe yako uliokuwa unakunywa ulirogwa tu, haikuwa pombe halisi, watu walikufanyishia kwa kuwa ulikuwa mtu wa watu. Rashid akasema, Hili ni kweli kabisa, mimi niko na tabia hiyo. Akamwambia basi ndio maana yake ndoto hiyo. Abalqasim sasa akasema, ehe, na mimi niko na jambo nataka mnisaidie. Akamuuliza Adali, jambo gani hilo? Abalqasim akasema, kila mara nikikaa huwa natamani kumuona yule jini aliyenitumia ule ujumbe wa siku ile, hata kwenye ndoto ilipokuwa kwenye ndoto na nilipoamka nikakuta ni kweli, lakini nataka nimuone yule jini hata kama itakuwa ni ndotoni tu, natamani sana nimuone. Sasa nifanyeje angalau nimuone? Adal akamwambia, una uhakika unataka kumuona? Abalqasim akasema ndio. Adal akamwambia, lakini ukoo ule ni ukoo wa Zukubat binti Garman, ni ukoo wa zamani sana, ila kuwaita kwake ni kuwasha udi tu. Kama utawasha udi na kusema maneno fulani fulani, basi atakuja na utamuona, hata kama asije siku hiyo hiyo ya kwanza, lakini ukijizoesha kufanya hivyo, kuwasha udi mara kwa mara, atakuja pale pale ulipo na utamuona. Wakati wanaendelea kuongea yale, Mama Ainama akajitokeza akamwambia Sheikh Adal, tafadhali Sheikh, usimchuze mwenzio. Mama Ainama akamgeukia Abalqasim akamwambia, Sheikh Abalqasim, usije kujaribu kufanya hivyo. Majini hao ni majini wa utajiri na majini wa mapenzi, hivyo ukifanya hivyo watakupenda, na ukishapendwa na jini jiandae na matatizo. Abalqasim akacheka kisha akasema, sithubutu Mama Ainama, nilikuwa natania tu. Nani anataka kuonana na majini? Wala sitaki kuonana naye. Sasa yule Rashidi mlevi alipoaga pale, alipoondoka kufika nyumbani kwake, akaanza kukumbuka yale maneno aliyokuwa akiongea kuhusiana na ukichoma udi unawaita jini wenye pesa au majini wenye mapenzi. Rashidi akawa ameondoka pale akisikia kilichosemwa. Alipofika nyumbani kwake akasema, ikiwa hao ni majini wa mapenzi na utajiri, ngoja na mimi niwaite, hasa wale wenye utajiri tuone. Ndipo siku moja Bwana Rashid alipofika majira ya usiku akawasha udi na kusema maneno ambapo siku ile Bwana Adali hakuyasema ni maneno gani. Bwana Rashid akajiongeza, aliingia chumbani kwake akawasha udi, huku mwanamke wake ambaye anakaa naye kinyumba bila ndoa akimshangaa na kumwambia, unafanya nini wewe mwanaume? Rashid akasema, tulia wewe, watu tumechoshwa na maisha haya, hivyo nataka kupata mzigo kiulaini kabisa, subiri uone. Bwana Rashid akachukua chetezo akachoma udi wake, kisha akaongea maneno yafuatayo, akasema, enyi majini matajiri wa ukoo huu, kwa kuwa majini nyinyi ni matajiri na mimi ni maskini na jina lenu sijalishika, hivyo ni vizuri kama mtajitokeza mmojawapo au wote. Mimi nahitaji kupata mali, nahitaji kupata pesa. Kwa popote mtakapokuwa mmeusikia udi huu, mimi nataka mje ili tuweze kukubaliana kwa ajili ya kunipa mali. Akasema, kwa hiyo mfike hapa tuweze kujadiliana na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Niko tayari kutoa chochote mnachokitaka. Kwa ninachohitaji mimi ni nyinyi kuja kuniunga mkono na kunifanyia ninayotaka. Wakati anajiandaa kulala, kashachukua shuka yake, kashafunika shuka yake. Wakati anajiandaa kulala tu, kikamtokezea kilichomtokezea. Na kitu gani kilimtokezea? Na majini aliowaita ni majini gani? Basi tusikose kufuatilia katika chaneli hii ya Abalqaasiim Online TV. Katika episodi inayofuata tutajifunza na kuangalia haya yote yanayojiri hapa. Lakini wale watu ambao bado hawajapata dawa zao, basi mnaweza mkaniona ukaipata dawa ya Khaizaran, dawa ya miti saba pamoja na dawa ya Nabati El Munawwara. Kwa hapa leo tutaishia, mniwe radhi kwa sababu nimechelewesha, lakini Jumamosi ijayo inshallah tutajitahidi tupate kisa moja kwa moja. Baada ya kusema haya, niseme chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua maalum na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika majambo yako. Bismillahi awwali, naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi fuqdan, taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati abadan, taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka mchumba wajalie Rabbana bila kufukiza vumba, taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana, Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Tukutane siku ya Jumapili na Jumatano kwa ajili ya dua riski Jumatano, Jumapili kusachi maradhi yote. Na mimi mwenyewe Abalqaasim nipo kituoni hapa, mutanikuta mtakaohitaji tuonane. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.